Haya, soma, uliza.
Tena sijavaa kofia, kuna sababu nimevaa hii.
Haya, soma.
Ukileta hiyo mada tutapelekana tu.
Hata tu ukitaka saa hii twende.
Ah, sawa tu. Muisraeli si mwoga.
Ati Mwisraeli?
Okay, tuache hiyo. Tuache hiyo.
Wewe ni Mwisraeli?
Sikiliza swali langu.
Haya, uliza sasa.
Kwa majina naitwa Samson.
Mimi naitwa Dan Kemboi. Swali lako baba.
Samson Muisraeli.
Ndio.
Swali inakuja hivi.
Uliza.
Uliambia watu kwamba watu wanaoamini Yesu katika siku ya Sabato, na kuna watu ambayo ni Wakristo wa siku wa Jumapili. Wale wanaoabudu kwa siku ya Jumapili na makanisa hizo zote, unasema kwamba ndio wanaenda kinyume na ndio wale ambayo wanavaa mavazi mafupi.
Nimekuuliza.
Tulia kidogo. Na ndio wale ambaye wanakula watu, unanipata? Na ndio wale ambaye wanafundisha watu kwamba wakiimba kwamba njooni muwe mmoja wa kondoo. Sasa swali langu ni je, ingekuwa vyema wewe kueleza hao watu baada ya hizi makanisa zote ambayo unasema kwamba wanaabudu siku ya Jumapili, wengine Ijumaa, wengine siku zingine. Sasa ingekuwa vyema ueleze kanisa la kweli ambaye Yesu Kristo pia anaiabudu kwa siku hiyo ni gani?
Ninakuuliza wewe. Ulielewa mada ya leo?
Sikiliza, mimi nimekaa hapa nimesikia mafunzo.
Nakuuliza kidogo. Kidogo.
Ulisema au kusema?
Kidogo, umeelewa mada ya leo?
Mimi nimesema naitwa Samson Muisraeli. Kwa hivyo ukisema watu wa makanisa mengine, ngoja, ukisema watu wa makanisa mengine wanaenda visivyo.
Sijauliza jina. Kidogo. Aya, mpe huyo.
Sasa eleza watu kanisa la kweli ni gani?
Aya, mpe huyo. Aya, mpe huyo.
Hiyo ndio swali langu.
Mpe huyo, mpe huyo. Kwanza hata mada yenyewe haujui. Mimi ndio nikasema hata hao watu ni mashahidi. Nilisema Wakristo wanaoenda Jumamosi na wanaenda Jumapili wasipokubali kujiosha na kuondoa dhambi zao hawezi pata uzima. Nilisema ama sikusema hivyo? Sivyo nilisema. Sikuzungumzia kanisa gani ni ya kweli. Ukitaka tuzungumzie sasa hiyo tuzungumzie saa hii. Nilisoma Isaya 1:15. Hebu soma andiko hiyo. Hii andiko nikasema inahusu watu wote. Haihusu mtu wa kanisa fulani. Sikutaja kanisa ya mtu kanisa fulani. Nilisema kila mtu uwe Mkristo wa Jumamosi ama wa Jumapili. Soma andiko hiyo.
Jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu isiyo mbele ya macho yangu.
Jiosheni. Hii andiko ndio nilisoma. Nikasema Wakristo wote wanaenda Jumapili na Jumamosi. Lazima wajioshe ndipo sa Mungu asikie. Sasa wewe kwa sababu hukusikia mwalimu wangu, hebu nipe Methali 18:13.
Ndio. Wacha tusome kitabu cha Methali ngapi?
18:13 kwa sababu
Tusikie maandiko. Methali ngapi?
Ama wacha nimhurumie, wacha tu nimhurumie, mpe. Mpe mic. Haya, mpe mic. Sasa uliza swali kwa mada.
Sikiliza rafiki yangu kwa makini kabisa na wasikilizaji wote.
Mada ya leo kama hukusikia ilikuwa tunazungumzia hatari zilizo katika siku za mwisho inahusu kila mtu. Hiyo ndio mada tuliweka.
Na kama inahusu kila mtu, na Yesu Bwana wetu ni mmoja.
Yes. Ndio.
Kanisa letu inastahili liwe moja na kwa mwelekeo moja. Sasa kama umekataa kujibu hiyo swali kwamba kanisa gani, kwa sababu unaniambia kuna makanisa mawili ndani ya Wakristo na inastahili iwe moja.
Sasa swali yako, kanisa gani ndio ya kweli?
Si wewe ndiye nitakana uambie, kwa sababu mada ni yako, mada wa kufundisha ukweli ni wako.
Kanisa gani ya kweli? Haya, mpe huyo.
Sasa mimi nimeuliza tu swali.
Haya, mpe huyo, mpe mic. Na hapa tugombani.
Naona kama
Ako nje ya mada lakini ndio wache tuende na hivyo.
asante.
Haya, ameuliza kanisa gani ni ya kweli, si ndio?
Ndio.
Haya, nipe 14:12, kitabu kinaitwa Ufunuo wa Yohana. 14:12. Na hiyo kanisa lazima leo uingie wewe. Na hiyo kanisa hawaingii na kilemba.
Hapo tunaenda pale.
Si unataka kanisa ya kweli?
Ndio.
Haya, mpe sasa. 14:12 Ufunuo.
Ufunuo 12 14:12.
Kanisa ya watakatifu.
Hapo ndipo penye subira ya watakatifu.
Hapo ndipo penye subira ya watakatifu.
Hao washikao amri za Mungu
Hiyo kanisa ambayo ni watakatifu wanashika amri za Mungu Haya, mpe mic.
na imani ya Yesu.
Kumbe kanisa la Mungu la watakatifu inashika amri za Mungu na nini? Umenyamaza?
Nani ananyamaza?
Mbona ujibu?
Mwisraeli hawezi akanyamaza. Sikiliza kwa makini basi nijibu.
Kidogo.
Tulia tu, wewe ndio umesema niseme.
Kidogo.
Tulia tu nijibu.
Haya.
Swali ni langu, lazima nijibu. Sikiliza rafiki yangu. Ufunuo wa Yohana inaandikwa na mwanafunzi wa Yohana. Tulia kabisa. Na inakuta kama Yesu Kristo akiwa hapa akawachia Petro kanisa lake na kumpa ufunguo. Sasa leo unatuambia Yohana yule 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 ndiye atupatie kanisa, na Yesu amewacha kanisa hapa kabisa.
Sasa hiyo kanisa yenye Yesu aliacha kidogo.
Ngoja tulia kidogo, tulia kidogo, tulia kidogo. Yesu aliwacha kanisa hapa akikabidhi Petro, yeye akienda.
Hatutaki kugombana.
Sio ugomvi kabisa, ni kujibu swali na hiyo ni nguvu ya Roho Mtakatifu.
Sawa. Kidogo, sawa. Sawa sawa, sijakataa.
Sasa usibabaike.
Sasa hivi hiyo kanisa ambaye Yesu Petro aliachiwa ndio ni kanisa la Yesu, na hiyo kanisa linashika amri za Mungu na nini?
Ni kanisa si kanisa? Basi mumesikia vizuri akisema kanisa ambaye Yesu Kristo aliwachia Petro na kumpa ufunguo, akifungua hapa duniani mpaka huko mbinguni.
Nimeuliza. Kwa kwani
Sasa hiyo kanisa ni gani?
hiyo kanisa linashika amri za Mungu na imani ya Yesu?
Inaitwaje?
Hiyo kanisa linashika amri za Mungu na imani ya Yesu.
Inaitwaje? Ina jina.
Inaitwa mpe huyo.
Mungu ana utaratibu.
Haya, mpe huyo. Inaitwaje?
Alafu tungependa atumie maandiko kwa sababu hapo na mambo mengi.
Wakolosai 4. Atumie si akili. Na anaandika.
Asomee watu maandiko. Hapa tuko kanisani.
Haya, ameuliza hiyo kanisa inaitwaje?
Ndio tunaenda sasa kwa Biblia.
Wakolosai 4:15.
Wakolosai 4:15. Inasema hivi.
Alafu huyu mtu naona yeye ni mkora. Anakataa Yohana Ufunuo, anakubali Petro. Sasa sio huyu Yohana, si ndio Yesu alimtokea?
Wakolosai 4,
Soma andiko 4:15.
Wakolosai 4 4:15.
Soma andiko, barikiwa.
Na hapa tuko kwenye vita, mtu atumie upanga neno la Mungu. Ndio tutaweza kushinda.
Ameuliza kanisa inaitwaje?
Tuna okay, sema ile ngapi?
15.
15. Wasalimu hawa ndugu walioko Laodikia na Pifa na kanisa liloko
Walioko ndio na kanisa wapi?
katika nyumba yake.
Unaona watu wawili ambao wamekusanyika katika nyumba hiyo ndio inaitwa kanisa.
Ndio kanisa.
Wakiwa chini ya miti inaitwa kanisa, wakiwa juu ya orofa inaitwa kanisa la Mungu.
Inaitwa kanisa. Wanaitwa kanisa.
Kisha mpe mic.
Atupe maandiko sasa yeye. Na usiongeze.
Hiyo yako inaitwaje?
Unaniambia nisiongee sana, lakini sikiliza kwa makini. Naelewa andiko kabisa. Sikiliza kwa makini. Yesu Kristo anapoacha kanisa lake hapa, anawacha mitume na washirika wake. Kusanyiko hilo ndilo kanisa. Walikuwa ni watu 120. Soma Biblia, Matendo ya Mitume 1.
Wewe kidogo, hoja yako ni nini hapa?
Tulia hapa. Hoja yangu ni kwamba kanisa la Yesu Kristo, wakati Yesu anawacha wanafunzi wake na ile kusanyiko, ndilo kanisa lake.
Yes. Ndio. Si ndio nimekupa andiko hiyo kanisa ili tujue lazima inashika amri za Mungu na imani ya Yesu. Si Yohana ni mwanafunzi wa Yesu.
Ndiyo, sasa ukipata mtu tu kule amekusanyika pale, mtu ambayo hata hajui Yesu ni nani, alafu unasema wawili watatu, sio kila moja.
Kidogo. Hatutabishana. Nitakukataa. Sasa kwa jina la Yesu
Ndio maana unakosoa, sio kila moja.
kidogo nimesoma andiko kidogo.
Wakati Yesu yuko hapa ametuhesabia. Soma kidogo, 13 Matendo ya Mitume 1:13 hadi 15.
Wewe nitakukataa. Nitakukataa kwa sababu unabisha. Mwalimu wangu kidogo tu, mnyang'anye mic, toa mic.
Naomba tu, naomba, najua mkutano ni yako.
Mimi sijakuja hapa kubishana.
Tutumie maandiko.
Sijakuja kubishana. Kidogo tu. Sijakuja kubishana. Hapa tumekuja kufundishana. Mimi nimetoa andiko, kanisa la Mungu ili tujue lazima linashika amri za Mungu na imani ya Yesu. Na kanisa ambayo umesema Petro aliachiwa, mimi sijapinga. Nimesema hiyo kanisa ambayo Petro aliachiwa ndio kanisa la Mungu linaloshika amri za Mungu na imani ya Yesu. Na Yohana ndiye anatuambia tabia hiyo kanisa inashika amri na imani ya Yesu. Unaona eh? Sasa ili tujue hiyo kanisa lazima tujue inashika amri za Mungu na imani ya nini? Ya Yesu. Sawa eh? Sasa wewe, mimi ningeomba andiko wewe. Kwa sababu mimi nimetoa kanisa la Mungu liko na tabia mbili, amri za Mungu na imani ya Yesu. Sasa wewe toa hiyo kanisa ambayo wanazungumzia ili tujue inaitwaje. Na mimi nimekutolea andiko.
Bwana asifiwe sana. Ndugu yangu, nisamee sana usije sema kwamba nina ugomvi. Hapana. Nina swali baina ya walimu, wewe na mimi na wengine. Na tukikutana na nyinyi tungependa kupewa Matendo ya Mitume 1:13 mpaka 15.
Uliza swali kwa sababu ya wakati. 1:13 walipokusanyika pale juu ya rofa.
Soma kabisa.
Sasa hiyo inazungumzia wakati wa Pentekoste. Soma andiko 1:13.
Na wacha tusome Matendo ya Mitume 1:13 hadi kumi na ngapi?
Hata
14, si ndio?
somee hapo.
Hata walipoingia wakapanda orofani, walipokuwa wakikaa Petro na Yohana, Yakobo na Andrea, Filipo na Tomaso, Bartholomayo na Mathayo, Yakobo na Alfayo, Simioni Silote na Yuda ya Yakobo. Hao wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali pamoja na wanawake na Mariamu na mama yake Yesu na ndugu zake.
Aya, mpe. Imeisha.
Basi mumesikia vizuri kabisa.
Sasa hoja yako nini hapa?
Hawa wote kusanyiko la kanisa la Yesu walikuwa katika pamoja, wakikusanyika pamoja katika kusali. Lakini hapa unapatikana kwamba ulitugawa katika kundi mbili. Wote ni Wakristo, kuna wanaosali Jumamosi, kuna wanaosali Jumapili.
Wanaitwaje wao?
Sasa unawaita Wakristo, lakini katika kusali tofauti.
Hawa ni wasali Jumapili. Wanaitwa nani? Nauliza, wanaitwaje wao?
Wakristo,
Na ulikuwa unataka mimi niwaite aje?
sikiliza, tulia, tulia.
Nakuuliza.
Wanaitwa Wakristo kwa kanisa tofauti.
Sasa unapinga.
Hapo ndiyo swali.
Sasa nini unapinga nini hapa? Mimi naona hiyo kofia inakusumbua. Na wacha nikufundishe juu ya kofia.
Hainisumbui kabisa.
Hebu mpe huyo.
Uzuri unaongea na mtu ambaye si muoga.
Haya, mpe huyo.
Hainisumbui kabisa. Ni wewe mwenyewe ulikosoa makanisa mengine na nikasema kwamba sasa ungewaonyesha kanisa la kweli ni gani.
Hebu mpe. Wewe. Ah, mpe huyu mic. Ah, mpe. Mimi ninaona wewe ni mtu wa kubisha, mpe huyu mic. Kwa sababu hata sasa swali yako gani?
Basi umeshindwa na swali langu, si ndio hiyo?
Gani hiyo makanisa?
Uwaeleze kwamba tuwe katika kanisa moja, sisi na nyinyi,
Kanisa moja ni wenye wanashika amri za Mungu na imani ya Yesu. Kwani nimekusomea gazeti ama kukujia?
eneo tofauti.
Hapo huyo.
Haya, ngoja kidogo, tulia kidogo.
Ah, nyang'anya mic.
Na usinyang'anye, kwa sababu nafuata ukweli, usininyang'anye.
Anabisha.
Nipe dakika moja basi ndio uninyang'anye.
Sasa ukweli na umekataa kwanza maneno ya Yesu wewe.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Yesu amesema tu memba, umekataa.
Wewe, tuna watu ambaye wanaabudu wawili, tena ni Waisraeli. Tunapata kundi la Yesu na tunapata kundi la Sauli.
Wamesema kidogo.
Yesu, ngoja, Yesu anazaliwa katika Yuda na huyu mtu ambaye anaitwa Sauli anazaliwa katika mlango wa Benjamini.
Nauliza wewe, tukitoa kitambulisho yako kidogo.
Sasa inamaanisha, sikiliza, sikiliza. Inamaanisha unaninyang'anya mic nini?
Wewe mnyang'anya mic. Mimi mtu wa kubisha, mtu wa kubisha sitaki. Kwa sababu hapa haya, mpe huyo mic.
Swali ndio strong bwana.
Kwa sababu unaongea mengi aulizi swali. Nyang'anya mic.
Okay, nakurudishia mic lakini haujaambia watu mtafanyaje muje pamoja katika kanisa moja.
Haya. Uliza basi swali, uliza swali. Haya, mpe huyu, tutafanyaje? Haya, mpe huyu mwalimu wangu.
Ndio
Kitabu cha waraka wa kwanza Yohana.
waraka wa kwanza Yohana
Waraka wa kwanza Yohana 2 5:22, tutafanyaje? Ili tuingie katika kanisa moja.
5:22.
5:22.
Waraka wa Yohana
Ili tuingie katika kanisa moja tufanyaje?
21. Waraka wa kwanza Yohana 5,
Ama nipe Warumi 10:9 ndio itakuwa mzuri.
Warumi 10:9.
Warumi 10:9.
Hiyo ni nyepesi kabisa, na kama kuna mwingine ako na swali tutamkaribisha.
Hiyo ndio rahisi sana. 10:9 Warumi. Naomba uketi chini ndio ufungue haraka kwa sababu ya wakati bwana.
Oh.
Alafu huyu mzee tu aondoke kwa sababu ayampe.
Warumi 10:9 inasema hivi: kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu,
Ndio kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utafanyaje?
utaokoka. Utaokoka.
Ukiokoka uko katika kanisa la nani?
La Mungu.
Hayampe. Ukiokoka uko katika kanisa la nani?
Ukiokoka uko katika kanisa la Mungu, lakini huyu mtu ambaye anaitwa Sauli, nimekwambia alikuwa Mwisraeli naye anaabudu Mungu wa Israeli, lakini kwa kanisa tofauti.
Mwisraeli yupi? Ndio nazungumza Sauli yupi?
Sauli, Matendo ya Mitume 9.
Sauli alikuwa anaabudu kanisa tofauti.
Ndiyo
Sauli hakuwa katika kanisa la Yesu, lakini alipokutana na Yesu hivi, akakutana na Yesu kwa barabara, hapo ndio aliamini na akaingia katika kanisa la Yesu.
Sauli, ndiyo ndiyo akaamriwa awe katika kusanyiko la kina Petro, ndiyo
Amini, si tumesoma
aamini na afanye nini? Aunge.
aokoke.
Lakini akiwa kwa pande ule mwingine,
Wewe achana naye. Wewe rudisha mic.
si ndio hiyo sasa?
Wachana na huyu mtu. Mimi naona kofia na kusumbua.
Okay.
Haya, hebu kwanza nipe kitabu cha Ezekieli 22:31.
20 Ezekieli
21 20 Ezekieli.
Acha tusome Ezekieli 22.
Yesu anasema hiyo kilemba uondoe mzee. Utoe kuanzia leo. Soma andiko.
22 ngapi?
22:31 ama 22 21:32.
21. Inasema hivi Bwana 21:26.
21:26.
Bwana Mungu asema hivi, kiondoe kilemba.
Mungu anasema hivi, atuondoe nini? Na huyu mzee amefanya nini?
Kilemba. Amevaa kilemba.
Na Mungu anasema ufanyaje?
Ondoa kilemba.
Usirudie tena kuvaa.
Ivue taji.
Haya sasa mwingine labda mwenye ako na swali, kwa sababu naona huyu mzee yeye anabisha, hataki kuzungumza. Kwanza hebu mwalimu wangu, hebu nipe kitabu kinaitwa Timotheo wa kwanza ama wa pili.
Ndio. Timotheo wa kwanza. Wa pili.
Maana naona mzee anabisha hata ulizi swali.
Ndio.
Haya 3:22 2:23.
2:23 inasema hivi, walakini wakatae maswali ya upumbavu
Ndio. Walakini Mungu amesema tukatae maswali ya upumbavu yasiyo na elimu.
yasiyo na elimu, ukijua ya kuwa husaa magomvi.
Ndio. Sisi hatutaki magomvi. Mwenye swali aketi hapa. Lakini swali ambayo iko na utaratibu, sio kugombana. Mwenye swali, maana Yesu amesema utoe kilemba, usivae kofia, wewe unavaa. Sasa unaona unaenda. Kwanza Yesu anasema, mwalimu wangu, hebu nipe 11:28 Mathayo.
Ndio. 11:21
Yesu anasema, nisemaje?
anasema hivi, jitieni nira yangu mjifunze kwangu.
Ndio. Jitieni nira yangu. Kumbe tunataka tujifunze kwa nani?
Kwa Yesu.
Yesu amesema mwanaume asivae nini?
Asivae kilemba kwa kichwa, kitambaa.
Na huyu anasema ni Mkristo anafuata Yesu na anavaa nini?
Na kwanza hii sio kilemba, hii ni kitambaa.
Haya, naona mwingine ako na swali, mpe mic.
Kuna ndugu wako na swali pia.
Haya, mpe mic.
Karibu ndugu. Asante sana. Kesho ukuje tutajifunza mambo ya kilemba. Hiyo sio kilemba, hiyo ni kitambaa.
Kesho ukuje mapema. Kesho ukuje mapema tujadiliane kwa hiyo kilemba. Kesho ukuje mapema tutakuwa saa 10. Haya, ndugu yangu, habari yako? Habari yako brother?
Njema.
Mimi naitwa Dan Kemboi. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Fedha.
Unaitwa Frida?
Ndio.
Okay, mimi ni Mkristo, wewe?
Swali.
Mimi ni Mkristo, wewe dini gani?
Mimi ni mcha Mungu.
Wewe ni mcha Mungu?
Ndio.
Mcha Mungu lazima awe na dini. Dini gani? Muislamu, hata Muislamu mcha Mungu. Hata Muhindi atakwambia mcha Mungu.
Mimi ni mcha Mungu.
Mcha Mungu dini gani? Hata Muislamu cha Mungu, Mkristo, hata wote wacha Mungu, lakini ni Wakristo wengi. Hata Muislamu cha Mungu.
Mimi sina dini.
Hauna dini?
Ndio.
Mtu mwenye hana dini anaitwaje? Mtu mwenye hana dini anaitwaje?
Sijui.
Eh?
Sijui.
Haujui?
Ndio.
Mwalimu wangu, nimhurumie ama nisome Yuda 1:4? Ama acha tu. Karibu sana kwenye swali.
Haya.
Uko na swali gani?
Swali, wakifa watu roho zao hupumzika wapi?
Mtu akifa roho zao zinapumzika wapi?
Ndio. Ndio.
Haya, mpe huyo. 12:7 kitabu cha Mhubiri. 12:7 kitabu cha Mhubiri. Hiyo betri yako imeisha, kesho tanunua ingine. 12:7 soma tu. Ama kwa sababu Biblia naona inakusumbua. 12:7 kitabu cha Mhubiri. Tumia tu hiyo ingine, haiwezi kubali. Hiyo ndio kabisa haiwezi. Ama kuna kingine nilikuwa nimeona hapa. Tumia tu usome tu. Soma tu. 12:7 Mhubiri. Tumia tu.
1 2. Wacha tusome hiyo kwa upesi.
12:7 alafu tumalizie kwa sababu hata tutaweka picha maana na masaa imeenda.
Ngapi?
Kesho tunaomba tutakuwa hapa mapema. Sasa naomba mkuje mapema, alafu mtu mwenye akona tunataka tujadiliana na yeye. Unakuja tunajadiliana, lakini si kwa matusi ama kutukana dini ya mtu. Tunajadiliana kwa njia ya amani. Soma andiko hilo 12:7 Mhubiri.
Kitabu cha Mhubiri 12
Amesema mtu akifa roho yake inaenda wapi?
ndio swali lake. 12 ngapi?
7.
Nayo mafumbi kuirudia nchi
Ati mafumbi, mtu akifa mafumbi inarudia nchi kama ilivyokuwa,
kama ilivyokuwa, na
na roho yake inamrudia Mungu aliyeitoa. Mpe mai. Mtu akifa Mwili wake ni mavumbi, anarudi mavumbini,
ndio
Ndio.
lakini roho yake inamrudia Mungu.
Ndio.
Nikuoneshe roho ni nini?
Ndio.
Ampe huyo. 2:6 kitabu cha 2:7 kitabu cha Mwanzo. Wakati Mungu alipomuumba mwanadamu kuna kitu yenye alipulizia kwa mapua. 2:7. Naomba mic yetu, naona imesumbua na hatutaweza kuendelea wakati mic imeweza kusumbua, hatutaweza kuendelea. Tungejibu maswali lake, lakini ni swali nzuri tu. Tungeendelea, lakini naomba kesho hiyo swali iweze kurudia. Naomba tu kesho ukuje na swali, maana hatupendi tuweze kuacha swali, hatuweze kwa, hatupendi, hatufurahii.
1 2 1 2 1 2, hii inafanya sawa kabisa.
Punguza, punguza.
Sawa kabisa. 1 2 1 2 1 2.
Haya, sasa soma andiko hilo.
Sasa tuko sawa.
Tumalizie tu kwa huyo. Haya, 2:7 Mwanzo.
Inasema hivi
Roho ni nini?
2
7. Hiyo roho ambayo inarudia Mungu, kwa sababu watu wanasema mtu akikufa ameenda mbinguni. Na wengine wanasema azikwe kabla ya saa 7.
Anasema 2:7 inasema hivi: Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Inasemaje? Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
akampumulizia puani pumzi ya uhai,
akapulizia puani pumzi ya nini?
ya uhai,
Kumbe kwenye mapua ilipulisiwa nini?
pumzi ya uhai.
Sasa tunauliza, hiyo pumzi ya uhai yenye ilipulisiwa kwa mapua inaitwaje? 27:3 Ayubu.
20 na ngapi?
7:3 Ayubu, 27:3 Ayubu. Hiyo pumzi ya uhai yenye Mungu alipuliza kwenye mapua, tunauliza Mungu inaitwaje? Hiyo pumzi ndio inarudia Mungu.
Inasema hivi: kwa kuwa uhai wangu ungali mzima ndani yangu,
Ndio. Kwa kuwa uhai wangu ungali mzima ndani mwangu.
na roho ya Mungu hii katika pua yangu, katika pua yangu
Ati roho ya Mungu iko wapi? Na Mungu alipuliza kwenye mapua nini?
pumzi ya uhai
Kumbe pumzi ya uhai ndio nini?
ndio roho.
Hiyo pumzi ya uhai mtu akifa inamrudia Mungu. Mpe mic, ameelewa hapo?
Ndio, umeshika?
Shaelewa. Swali la pili naweza uliza.
Uliza.
Aya, kuna nataka kujua tofauti ya Yesu na Mwenyezi Mungu kwa sababu kuna wale ambao wanasema Yesu ni Mungu. Kwani ka Yesu Mungu, nani alikuwa anaiongoza dunia siku tatu wakati Yesu alikuwa mkaburini?
Abarikiwa sana. Kwanza unataka kujua utofauti wa Yesu na Mungu. Hiyo ndio swali lake, si ndio? Kwanza hebu nipe 17:3 Yohana. Hiyo ndio tofauti.
17:3 kitabu ni kitabu cha Yohana.
17:3 Yohana. Kuna utofauti.
Inasema hivi 17:3 inasema, nafika pale, na uzima wa milele ndio huu,
Uzima wa milele ndio huu, wakujua wewe.
wakujue wewe Mungu wa pekee
Kwanza kuna Mungu wa pekee, tena huyu Mungu wa pekee ni wa kweli.
wa kweli na Yesu Kristo, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Atina nani? Uliye. Kumbe kuna Mungu wa kweli wa pekee na Yesu.
Na kuna Kristo wawili.
Hao ni wangapi? Sasa tunamuuliza, kumbe kuna Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo. Tunauliza, huyu Yesu ni nani? Mwalimu wangu, nipe 3:6 kitabu cha 16 Yohana.
Ndio 3 3:16, andiko ambayo ni nzuri kabisa.
16 Yohana. Yohana inasemaje?
Kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu
Kwa maana jinsi hii huyo Mungu wa pekee wa kweli aliupenda ulimwengu,
hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, mbali awe na uzima wa milele.
akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie, bali na huyo mwana wa pekee ni nani?
Ni Yesu.
Na huyo Mungu wa kweli wa pekee ndiye alimtuma nani?
Yesu
Kumbe Yesu ni nani?
ni mwana wa Mungu.
Haya, mpe. Kuna Mungu na kuna mwana wa Mungu ambaye ni Yesu. Umeelewa hapo?
Swali lingine?
Ndiyo.
Au una swali lingine? Umeelewa Yesu ni mwana wa Mungu? Sasa wale ambao wanasema Yesu ni Mungu ni jina ameitwa yeye. Ukiita Yesu Mungu si kosa, si dhambi. Kwa sababu gani? Mungu mwenyewe alimuita. Mwalimu wangu, tumalizie ama wakati. Waibrania 1:4. Mungu mwenyewe alimuita. Unaona, amerithi jina la babake. Kama mimi naitwa Dan Mutio Kemboi. Neno Dan Mutio si jina yangu, ni jina lililorithi kwa baba yangu, na nikiitwa jina hilo si kosa. Soma andiko Waibrania 4:1.
Waibrania 1:4 inasema hivi, amefanyika bora kupita malaika
Ndio. Ehe. Huyu Yesu mwana wa Mungu amefanyika bora kupita malaika.
kwa kadri ya jina alilolirithi lilivyo tukufu kuliko lao.
Kumbe Yesu amerithi jina lililo tukufu kuliko lao.
Lao.
Tunauliza hiyo jina alilorithi ni gani? Soma hapo 8:9.
8:9 1:8 inasema hivi, lakini kwa habari ya mwana
Hapo hapo tu. Ndio. Huyo ni Mungu anasema. Sasa huyo mwana mwenye arithi jina, Mungu anasema kwa habari ya mwana, Mungu anasema kiti chako cha enzi.
asema, kiti chako cha enzi Mungu
Unaona,
ni cha milele na milele,
Mungu ni cha milele na milele. Maliza.
na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili.
Ai, umeruka chenye nataka.
Nafikiri imeruka mahali, nafikiri
Ama ionekane. Hebu soma 8.
8.
Na usome.
Lakini kwa habari ya mwana asema,
Kwa habari ya mwana asema kiti chako cha enzi Mungu.
kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na cha milele.
Kuna kitu umeruka. Kuna kitu umeruka. Naomba nikumilikie. Mungu wako. Nataka hapo. Mungu mwenyewe anamuita Yesu ama soma 9.
Ni 9.
Nataka hapo.
Umependa haki,
Angalia, Mungu anasema umependa haki.
umechukia maasi.
Ndiyo.
Kwa hiyo
Unaona,
Mungu wako amekuitia mafuta
Mungu wako. Unaona hapo kuna Mungu, alafu huyo Mungu anamuita Yesu Mungu ambaye ametiwa mafuta.
na Mungu.
Sasa Yesu ndiye alitiwa mafuta na Mungu mwenyewe amemuita Mungu kwa sababu gani? Amerithi jina. Haya, mpe. Sasa Yesu kuitwa mwana, kuitwa Mungu si makosa, maana amerithi jina la baba yake. Sijui kama mpaka hapo kuna swali lingine tumalizie.
Katika amri 10 za Mwenyezi Mungu anasema niabuduni mimi pekee, Mungu wa kipekee.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Iweje pia Yesu awe Mungu aabudiwe, sio Mungu yule mmoja ambaye anasema mimi ni Mungu wa kipekee ambaye nafaa kuabudiwa kwa?
Iweje Yesu aabudiwe?
Ndiyo.
Haya, mpe huyu 28:18 Mathayo. Hii ndio tofauti.
Kitabu cha Mathayo,
Unaona sisi wanadamu wote hakuna anastahili kuabudiwa katika amri 10 za Mungu. Lakini mwenye Mungu amempa mamlaka, huyo ndo anastahili kuabudiwa. Soma
kitabu cha Mathayo 28:19.
19.
Basi enendeni.
Basi nendeni. Hapana, 18.
18.
Ndio.
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote, nimepatiwa mamlaka yote, mamlaka yote na Mungu.
Yesu akaja kwao akasema nao. Yesu akawaambia ati nini? Kumbe Yesu amepewa nini? Amepewa na nani? Tukimwabudu, nani amempa mamlaka?
Mungu.
Tukimuomba, nani amempa mamlaka?
Mungu.
Unaona tunamwabudu leo hiyo, mpe. Kwa sababu amepewa mamlaka.
Aya, Yesu mwenyewe akasema, muombapo semeni Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Yeah. Kabisa.
Aya, mbona angesema muombapo semeni jina langu mimi ambaye ni Yesu lipewe sifa? Alisema muombapo semeni Baba yetu aliye mbinguni.
Kwanza hapo Yesu alikuwa anataka kutufundisha ama kuturudisha katika amri 10 ya kwamba hakuna mwanadamu anastahili kuombwa, bali tumuombe Mungu wa mbinguni. Lakini alipopewa mamlaka alisema hivi 14:15, kitabu kinaitwa Injili ya Yohana. Yesu akasema sasa ombeni kwa jina langu. Wakati alipewa hivi mamlaka tu pap, tunaomba kwa jina lake. Ndio unaona sasa tunaomba. Soma
Kitabu cha Yohana 10 na ngapi?
14:15.
14:15.
Barikiwa.
Yesu 14:15, kitabu cha Yohana.
Ndio.
Mkinipenda mtashika amri zangu, nami nitamuomba Baba yangu, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele.
Mkinipenda, ndio, nami nitamwomba Baba yangu, ndio, ndio,
Ndiyo Roho ya kweli ambayo ulimwengu hauwezi kupokea, kwa kuwa haumuoni wala humtambui.
ehe, ndio, 13, ndio.
13. Inasema hivi, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu.
Mkiniomba neno lolote kwa jina, ati nini? Unaona, Yesu baada ya kupewa mamlaka yote, maana yeye ametoka kwa Mungu, si kama Muhammad, si kama mimi.
Yesu anasema nanyi mkiomba lolote kwa jina lake. Ndio unaona sasa tunaomba kwa jina la Yesu, maana ametupa amri. Ndio unaona tunaomba kwa jina hilo. Na sio dhambi, mpe. Yesu ametupatia amri tuombe kwa jina lake. Alafu yeye anaomba kwa Baba. Anatuombea sisi kwa Baba. Ndio unaona waraka wa kwanza Yohana inasema tunaye muombezi kwa Baba Yesu Kristo. Nasi tunamuomba Yesu. Kwa nini tunamuomba Yesu? Hebu mpe huyo tumalizie, alafu kesho tuweze kuja. Kwa nini tunamuomba Yesu? 14:6 Yohana.
Kitabu cha Yohana 14:6
Hata ni andiko ya akili ungekuwa umekariri.
inasema hivi: Yesu akasema, mimi ndimi njia na kweli, mtu haji kwa Baba
14:6. Yesu akaja akasema, mimi ndimi njia na kweli, mtu haji kwa Baba Unaona, ndio tunaomba kwake, mpe.
ila kwa mimi.
Tunaenda kwa Yesu, Yesu anatupeleka kwa Baba. Swali lingine.
La mwisho, katika hadithi ya Lazaro na tajiri, tunaambiwa kuwa Lazaro alikuwa amelala katika kifua cha Ibrahimu,
Ndio.
ila tajiri alikuwa upande mwingine ambapo kulikuwa kumegawanyikwa na shimo kubwa zaidi.
Motoni.
Swali, kule ambako Ibrahimu alikuwa na Lazaro ni wapi, na kule shetani no, kule tajiri alikuwa ni wapi? Kwa sababu nashindwa kuelewa.
Hapo ni Yesu alitoa mifano. Japokuwa wachungaji wengi wanatumia sana andiko ile kusema mtu akikufa sana anaenda jehanamu.
Ndiyo,
Lakini Yesu alitoa mfano. Akasema palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Lazaro na mwingine tajiri.
ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Lazaro alikuwa kifuani mwa Ibrahimu.
ndiyo, haya,
Unaona? Hapo alikuwa kwenye raha. Hiyo kifua Ibrahimu imefananishwa na kwenye mkono wa kuume wa Mungu.
ndiyo,
Alafu kwenye lile shimo liwakalo moto limefananishwa na mkono wa kushoto wa Mungu penye waovu watatupa. Kwa sababu kusema kifua Ibrahimu watu wote wanaenda, sisi wote tutatoshea hapo. Ni mifano Yesu alitumia.
sawa.
Wenye wataenda katika paradiso hao ndio watakuwa kwenye kifua cha Ibrahimu ama mkono wa kuume wa Mungu. Wenye wataenda motoni ndio wamefananishwa na tajiri. Sasa unakubali kuwa leo Mkristo wewe?
Kwa hivyo ina maana wakati huu hakuna yeyote ambaye ako na Mwenyezi Mungu mbinguni.
Haya, mpe huyo. 5:28 kitabu cha Yohana. 5:28 Yohana. Wenye wako huko mbinguni ni wale wa 24 na malaika na labda ya Elia na Enoko. Lakini watu wote wenye wanakufa, hebu soma andiko hiyo. 28.
5:28 kitabu cha Yohana inasema hivi, msistaajabie maneno haya, kwa maana saa yaja ambao watu
Inasemaje? Msisabie maneno haya, saa yaja ati watu wangapi wako wapi?
wote waliomo makaburini watasikia sauti yake.
Ndio. Haya, mpe watu wote wako kaburini wanaongojea sauti ya Yesu.
Roho zao zikiwa wapi?
Roho zao ziko wapi? Hii Yesu tulikuambia imeenda mbinguni. Mungu anaitoa. Iko wapi sasa? Tunauliza Mungu, hizo roho zikienda kwako zinakaa wapi? 12:10 kitabu cha Mhubiri. Ziko kwa mkono wa Mungu, hata usisome. Unakubali kuwa Mkristo wewe? Ni 12, ni 12:10 kitabu cha Mhubiri. Wewe umesema wewe ni kafiri. Mimi ninaomba usiwe kafiri, maana makafiri hawana uzima.
Mimi si kafiri.
Si umesema huna dini? Na mtu mwenye hana dini ni kafiri. Ama nikusomea andiko?
Mimi nilisema mimi ni mcha Mungu.
Wewe ni mcha Mungu?
Ndiyo.
Mcha Mungu wa dini gani? Kwa sababu hata Muislamu mcha Mungu.
Nilisoma katika kitabu cha Yakobo.
Yakobo ngapi?
Nitasema tu kwa kunukuu. Hivi dini ya kweli ni hii: kumtembelea
Ndio. Ndio. Masikini,
yatima Na wajane.
yatima na wajane. Hiyo ni dini ya matendo. Tunauliza dini ya imani.
Biblia hiyo kaandikwa na Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Haya.
Hata sasa hii Wahindi wanatoa matendo mazuri. Hiyo unaona Wahindi wako na hiyo dini. Wanasaidia yatima, wanasaidia wajane, ni wacha Mungu wao.
Na si watu watahukumiwa kwa matendo?
Kwa matendo?
Ndiyo.
Kwa matendo gani? Ya kutoa?
Ukienenda sawia na matendo yampendezao Mwenyezi Mungu.
Kama gani? Kusaidia yatima na wajane.
Sawia na matendo yampendezao Mwenyezi Mungu.
Sasa kwa sababu ya wakati, naomba kesho uweze kuja alafu tuweze kufundishana, maana ni topic mzuri. Lakini Mungu akubariki sana. Lakini kwa sababu unaamini Biblia?
Naamini maandiko matakatifu.
Maandiko matakatifu ni nini? Si ndio Biblia?
Yote yaliyo katika vitabu vilivyoandikwa na Mwenyezi Mungu, ikiwemo Biblia, Kurani na vinginevyo.
Unaamini Korani wewe?
Ikiwa yanaongea ukweli kuhusu Mwenyezi Mungu basi ni kweli.
Kabisa unaamini?
Ndio.
Tulibeba leo? Hatukubeba. Sasa kesho ukuje mapema, ndio kuanzia kesho uache kuamini Korani.
Ndio.
Kuanzia kesho wewe. Na tutakupatiza tu. Na Mungu amani akubariki sana. Wacha na tuweze kufunga na maombi. Alafu kesho naomba muweze kuja mapema, maana tutaweza kuja mapema. Hata pia wewe utakuja mapema. Tutakuwa hapa saa 10. Haya, wacha na tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu wa mbinguni kwa ajili ya neema na kibali ambayo umeweza kutupa kwa sababu ya kunena maneno yako. Popote ambapo tumeweza kosea, tunakuomba uweze kutusamea, na zaidi sana tunaomba utakaso kutoka kwako. Watu wote ambao wamesikia neno lako siku ya leo, uweze kuwafungua mioyo yao na kuweza kuwafunulia zaidi tabia zako za mbinguni, na zaidi sana uweze kuwajulisha ili waweze kupata uzima kupitia kwa kumwamini mwanao Yesu Kristo. Waondolee magonjwa walio nao na matatizo na shida zote ambazo zinawakumba, uweze kuepusha na kuweza kuwapa amani katika ndoa zao na katika kazi zao na biashara zao. Tunakuomba Bwana, tunapoondoka uwe na kila mmoja atakapokutana kesho, sifa na utukufu tuweze kurejea. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Mungu amani awabariki sana. Kesho tukutane hapa saa 10. Tungeweka picha lakini kwa